Jebi, Jebi, toka kwa gari.
Yes, madam. Habari madam.
Saa baya wa, wewe iko kuja sahi. Wewe uko wapi? Toka hapa na karibu yangu sana.
Nilikuwa kasi kidogo.
Kaa pale.
Oh, thank you very handsomely.
Sasa wewe iko handsome, wewe sura baya, mwili baya, handsome nini? Wapi pesa yangu?
Tafadhali punguza pilipili.
Punguza pilipili namna gani?
Leo kwanza iko na bonus.
Bonus gani? Wapi 3000 shillings ha? Mchana mzima wewe iko chukua hiyo saa yote, alafu wewe iko kuja late, alafu naletea mimi 2000 shillings only.
Ukiniongelesha kwa haraka naanza kuumwa na kahasho.
Sasa wewe iko takaenda susu, wewe iko fanya namna hiyo.
Hapana, niko panic.
Panic ya nini hiyo? Iko 2000 shillings, mimi iko panic hata pia. Wapi hiyo 3000 shillings yangu?
Hapana, unajua ati watu wanataka ati wa keep fit, wasinone kama mimi. So kila mtu ako keep jogging, keep jogging.
Wewe mimi iko fundisha wewe discount ya shilingi moja, hapana 1000 moja. Sasa pesa yangu iko wapi ya? Au wewe iko enda kunwa? Kuja hapo. Wewe pesa yangu iko wapi? Fungua mdomo. Ha?
Nilimeza sanitizer bahati mbaya.
Are sanitizer, mimi iko sanitize wewe kwa hiyo nyumba. Mimi iko taka wewe toka kwa kazi. Patia mimi hiyo kifunguo yangu. Patia kifunguo sahi. Au mimi atapata pilipili hapo na chapa wewe. Patia mimi kifunguo yangu. Toka kwa nyumba.
Hapana, naweza kuwa bouncer wako, madam, naweza kuwa bouncer.
Nani nani iko kuwa bouncer? Mimi kuwa bouncer yako, wewe uko kuwa bouncer yangu.
Security.
Wewe iko mjinga sana. Mzuri wewe iko nyembamba, natoa wewe kwa kazi yako.
Hapana, ngoja ngoja kidogo.
Toka.
Pam Njeri, Mutuko wa Kituti, Alphonse Makokha Makacha.
Mimi niko hapa tafadhali.
Ndio mheshimiwa.
Mnakabiliwa na mashtaka mawili na mmekuwa mkifikishwa hapa mkikanusha mashtaka. Na mashtaka yenyewe ndiyo haya. Mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 11 mwezi uliopita mwaka huu mlimshambulia Bwana JB Masanduku kwenye gari lake na mkamuumiza. Na shtaka la pili vile vile mnamo tarehe hiyo 11 mwezi uliopita mwaka huu katika mtaa wa Zimmerman mulimuibia Bwana JB Masanduku pesa shilingi 5,000, simu yake ya rununu na saa yake ya mkono. Mnakubali mashtaka leo ama bado mnakataa? Wewe mshtakiwa wa kwanza, na wewe wa pili, na wewe mshtakiwa wa tatu.
Mimi nimekataa.
Si hata mimi nakataa. Mimi sifanya kitu kama hiyo. Mimi nimekataa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wapo.
Mheshimiwa, tuko tayari upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii, na ukweli wa kesi ni kwamba washtakiwa wote watatu, mshtakiwa wa kwanza aliagiza cab kwa simu akabebwa kutoka Hurlingham kupelekwa mpaka Zimmerman, na alipofika Zimmerman alitoa nguo na kupiga nduru na kudai ya kwamba anataka kubakwa.
Nothing tu. Mimi sijafanya.
Mshtakiwa wa pili na watatu wakatoka wakiwa na gari ingine, wakaja wakamvamia dereva wa taxi, wakamnyang'anya simu, saa pamoja na pesa. Na mheshimiwa, kuna mashahidi ambao wako hapa, na naomba wote watoke nje.
Majina yako kamili?
JB Masanduku.
JB Masanduku, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Haya, weka hii juu. Mimi JB Masanduku naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi JB Masanduku. Naapa ya kwamba maneno nitasema mbele ya koti ukweli tupu.
ni ukweli.
Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Naitwa JB Masanduku.
JB, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni driver wa cab zile za online za kurequest.
Dereva wa nini? Na unaweza kuelezea koti hii mnamo tarehe 11 mwezi jana ulikuwa wapi?
Hey, nakumbuka nilipata request kama saa 8 hivi.
Ndio,
Request inatoka Hurlingham mpaka Zimmerman.
ndio.
Na nikafika pale on time, alafu iko mrembo moja akakuja, yeye ndo alikuwa amerequest. Na nikampeleka tu vizuri mpaka Zimmerman. Tukikaribia mahali alikuwa ameweka destination, akaanza kutoa manguo. Dashboard yote nje.
Una maana kusema kitu gani?
Masiwa.
Eleza koti iweze kuelewa alifanya kitu gani.
Alitoa manguo akabaki uchi wa unyama vile alizaliwa, past the suit.
Ndio.
Akaanza kusema Oi, oi, anataka kunifakwa, anataka kunifakwa.
Hiyo ni kusema nini?
Ati nataka kumfanyia mapenzi ile ya by fire by force.
Ndio.
Hai, kidogo kidogo gari ingine ikakucha nyuma mahali tulikuwa. Ikatoka ndumbe mbili. Wakaniangusha chini. Wacha wakanilima. Wakanilima kama shamba. Kulima nao ninilimwa.
Na wakachukua kitu gani kingine?
We, wakachukua simu yangu, wakachukua saa, hata niwashindwa ku keep time anymore. Na 5000 yenye nilikuwa nimefanya, wakachukua hiyo pesa yote.
Na hao watu wako wapi?
Iko hii ya kwanza nilichukua baadaye, anaitwa Magwa. Hii iko ya pili Mutuko mwenye ako na mimba, na hii ni msichana mwenye
Sikia hapa.
Ni tu mheshimiwa.
ali request pam.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali kwa shahidi?
Na mheshimiwa.
Uliza.
Nikiambia hii koti kuwa mimi I get that a lot, kuwa mimi ni mrembo na nakuwa weakness kwa wanaume. Kuwa ulipendezwa na urembo wangu, ukanitamani, ukaniforce na nikapiga nduru, nitakuwa danganya?
Unatanganya kwa sababu mheshimiwa, huyu ni msichana wa night club. Nipelekane wapi na msichana wa night club?
Excuse, we naweza kuweka, naweza kuwa mimi ndo mwenye hiyo klabu. Si ni dharau?
Wewe ukikucha gari yangu hata ukiona ulikuwa unayumba yumba tu hivi vile ulikuwa umeronja.
Wewe mshtakiwa wa pili.
Nikusema hiyo siku ulikuwa na alikuwa anakutamani.
Yes.
Tukiona.
Oh, umeambiwa uulize maswali, unauliza maneno ya ujinga.
Wewe ni wacha kutupotezea wakati.
Mimi si ndio yangu ilikuia wapi kati yao mimi na wewe?
Wewe ndio ulinitoa kwa gari kwanza mheshimiwa, nikaacha kuendesha gari nikaanza kuendesha kimwili. Hata nikipiga nduru saidia saidia, nilikuwa nishajisaidia vile mlinipiga.
Hey. Unajua kuna dhambi mpaka kwa setani wewe. Mimi sina kitu kingine naweza muuliza.
Mshtakiwa wa tatu, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi dereva. Wewe umesema uliibiwa.
Ndio.
Kwa nini unakuja kueleza mahakama urongo? Na mimi ndio ulikuwa umepanga hiyo mipango wewe na huyo msichana mkuje kuniibia, ndio na wakati nilipika nduru, kwa sababu msichana alikuwa anataka kunirape, ningesema
We. We. We, shida yako ni gani?
Ai kabisa.
wacha ujinga.
Mimi ni kurepu, unajiangalia na uniangalie.
Wewe ndio nitakutumula,
Nani anaweza repu mwingine?
Wewe mzee.
nitakuchapa.
Wewe mbona kama unataka kulepiana?
Nitakuchapa.
Wewe mzee. Wewe ulikuwa unataka kufanywa nini?
Si alikuwa anataka kunirape.
Nani huyo?
Unarepiwa na nani?
Si huyu msichana, alafu anapinga.
Mimi ni kurepu.
Na una tabia mbaya.
Alafu ukafanya nini?
Nikapika.
Wewe.
Wewe mzee wa katikati nyamaza.
We.
Nilipika nduru mheshimiwa. Kupika nduru ndio nilipika wai!
Ukapiga nduru aina gani?
Wai! Wananirape namna hivyo mheshimiwa.
Tukiwa na yeye.
Ndio polisi wakakuja wakanishika, wakafikiri mimi ndio wakanishika kwa sababu mimi nilikuwa nasaidia mheshimiwa. Nitakuwa naeleza mahakama urongo kweli?
Yes, mimi nakurepa aje, unajiangalia na uniangalie.
Ulikuwa unataka kunirape. Ulikuwa kubwa gani?
Mimi mkono yako yenyewe ni kubwa hata ukinishika. We.
Sema ukweli.
Na una tabia mbaya, unalepu mzee
Wewe na wewe shida yako ni gani
Si
muold kwa nini?
unaanza kuniruka?
ndio? Namna gani wewe? Na unaongea ni kama hujui nini
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna shahidi mwingine?
unasema.
Ongea kama unyinyi unanyema. We.
Ati wewe usinipoint na hizo
We.
Huyo mrasta mshike kabisa huyu.
vidole.
Ndo alinitandika huyu.
I'll beat you thoroughly.
Anasema ulimulima, ulinilima.
Haka nitakachapa.
Tuko kotini.
We.
Ulilepu mzee.
Yes.
Mimi Bangili Ali Barwako naapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli na ukweli mtupu.
Majina yako kamili unaitwa nani na unafanya kazi wapi?
Mimi naitwa Koplo Bangili Ali Barwako, mimi ni koplo katika Kasarani Police Station.
Na mnamo tarehe 11 kuamkia tarehe 12 asubuhi ulikuwa wapi?
Sisi alikuwa ndani, mimi alikuwa ndani ya station.
Wakati ambapo kutokea kitu gani?
Ilipigwa simu na mzee fulani alijiita Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio, ndio,
Akasema ilikuwa bali lakini anaona iko mtu ndani ya taxi anafahamiwa na watu.
ndio,
Ndio sisi akawasha gari mara moja, akaenda hapo kufika akajitambulisha kama askari ya polisi. Alafu kuulizia nini ilikuwa inaendelea, tukaambiwa iko msichana alikuwa amerequest ride online gari.
ndio,
Alafu vile alifika destination akageuka mwenye gari, akaanza kutoa nguo akipiga nduru akisema anataka kumurape.
ndio.
Alafu katika hiyo harakati ya yeye kupiga nduru ikatokelezea jamaa mbili, akakuja akaanza kupiga mwenye gari alafu anamuibia.
Walimuibia nini?
Waliiba pesa yake ile alikuwa amefanya hiyo wakati, simu na saa.
Kama ushawahi kuziona.
Ndio hii simu yake na saa.
Na kuna pesa amesema kwamba zilikuwa amenyang'anywa.
Ndio mheshimiwa.
Uliwahi kuziona?
Ndio hizi 5000.
Mheshimiwa, ningetaka kutoa kama exhibit katika kesi hii 1 2 and 3. Na huyo mtu wale watu ambao walikuwa wameshambulia taxman wako wapi?
Ndio. Wako hapa, iko Pamela Njeri, yeye ndiye alikuwa amerequest ride.
Ndio.
Alafu iko Mutuku ya Kituti, yeye ni mmoja wa wale walikuwa anapiga driver na Makoa.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa kwanza, una swali kwa shahidi?
Yes, Your Honor.
Uliza.
Polisi, ulikuwa hapo nikitaka kurepiwa?
Ndio. Hapana.
Hukuwa. Kwa hivyo ni udaku na kuja kuleta hapa, ni vitu ulisikia huko nje.
Hapana udaku. Hii ni kitu imekuwa ikiendelea. Ni jambo imekuwa ikiendelea, mna request ride, ikifika bali mnageuka mwenye gari, hata mnaiba hadi gari.
Sasa mbona unanifananisha? Ungekuwa kwa kiatu changu, angalia hiyo ratio 3:1. Wanaume watatu with these two big men here. Na mimi niko hapo msichana, yani hata wewe kama mwanamke unihurumie, unaweza repiwa.
Tumewazoea.
Mshtakiwa wa pili.
Kuna mahali ulinikuta nikilepu huyu.
Kondoo hii, ongea vitu zako bwana, wacha ujinga.
Tena unanilima.
Usiniletee ujinga hata wewe.
We nani?
Ati mimi ni nani? Ongea vitu zako.
Ni sawa.
Si uache wakati wako utafika utaongea.
Si ni hii kondoo inaniletea ujinga.
Kondoo iko wapi?
Sina swali ya kuuliza, acha endelee kulepiwa.
Wewe mshtakiwa wa tatu una swali?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Askari.
Ndio.
Kuna mahali wewe umeibiwa?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali pesa yako imepotea?
Hapana.
Hakuna. Kielele ni ya nini?
Hapana kielele. Nyinyi akifanya uhalifu lazima sisi anakuja anatimiza kila kitu inaenda vile inafaa.
Sina swali lingine kwako, toa kielele please. Tembea na bwana please.
Tunaye shahidi mwingine, asante sana.
Yes.
Nini mnasema nini mama? Ingia hapa, ingia hapa kwanza.
Enga, Kawira, enga.
Ingia.
Enga mukhana nja khubola mang'ana utasano tawe.
Wewe ni nani?
Kira, kira.
Wewe ni nani?
Enga.
Mimi ni mke wa yule Baby Face
Mke bebe nani?
Ni mimi mheshimiwa.
Alphonse.
Alphonse.
Mimi ndio Pepe.
Ni nini umefanya uinue mkono?
Yaani mimi nimestuka mheshimiwa, ati huyu mtu ninakuja kujulia hapa ati ni muibi.
Eza, enga Kawira.
Wewe.
Eh?
Kawira, sasa nitakuchapa.
Eh?
Sasa nitakuchapa.
Kira, mpora tuone, ndinga tuone.
Itakupa utampola kumang'ana ako tawe sichira inzi mmangu nywekha.
Ewi sauri yaku, ewi sauri yaku, inao ninkwizira.
Itakunywekha yewe.
Wacha kelele hapa.
Wewe mzee, wacha kelele.
Win.
Unasema nini?
Unajua nitasema saa hii ufungiwe hapo ndani.
Win sasa
Funga mdomo.
Mzee, mama, ati huu ni bwanako
Huyu ni bwana yangu.
na hujui kazi ile anafanya.
Sijuangi mimi, in fact nilijiuliza siku moja nikajiita kama mkutano. Unajua kuna vile unaona relationship, you don't know whether you are coming going or gone. Mimi nikajiuliza, kwani niliolewa na wosimani?
Kama
Kwa sababu kila siku yeye anakuanga night shift.
Kwa nini?
Ta imagine kwa nyumba yetu, in fact hata ukikuja saa hii utakuta vitu vingi. Utakuta maski zimetumika, utakuta side mirror, utakuta keria sangari, utakuta rendio sangari, na hata kwa nyumba hatuna rendio.
Eh?
Kawira.
Utakuta magurundumu. Magurundumu unaleta ya nini na hata hatunanga gari?
Kawira usamba unachoma si Kawira uchomanga Kawira ah.
Kuna watoto?
Imagine tuko na watoto wawili. Mtu mkubwa kama huyu watoto ni wawili tu. Drama festival kwa nyumba hakuna. Ndio kuulia.
Mzee.
Naomba hii mahakama munitumie at least therapist aniangalilie kama transformer yake iko na issue, sababu mimi si understand.
Enga Kawira unanitoa wiki, unanitoa wiki, unanitoa wiki.
Wasa itolewe, afadhali wanaume wenzako wajue wewe ni mtu aina gani. Watu wakikuona kwa barabara wasifikirie wewe ni mtu.
Kawira. Ah, mi naenda nyumbani. Naenda.
Wewe mzee, ngoja. Huu ni bibi yako. Kwa hivyo unataka namna gani mama?
Anakuja kunianika.
Mimi ninataka saa hii tutalikiane. Saa hii.
Unataka divorce?
Yes. Siwezi kaa na mtu ana performance.
Unataka divorce? Sasa umeamua mumwachane.
Afadhali tuasane. Wacha nikatafute mtu mwingine.
Ah, mi
Mlikuwa mmeoana kitamaduni.
Eh.
Ni kitamaduni.
Kama ni kitamaduni hakuna kwenda kotini, unaita wazee, mnawachana.
Eh.
Yes.
Na transformer ya stima aliimba peke yake au kuniambia?
Yes. Huyu ana ngemu.
Wewe nyamaza wewe, nyamaza.
Ah, sana na yeye.
Ah, ni sawa.
Tumeasana. Ndio kwenda.
Nani kwako ndukachoka ndukaruti denge ndukaruti ukaja utandika kulingira simu.
Ndio kwenda pia. Koega.
Yo, you know. Yes.
Na mzee utoe kofia mbele ya mahakama. Kwani kuingia na kofia kwa koti?
Ah. Oh.
Toa kofia.
Oh yeah. I just to declare watu wajue kwamba I'm a boy.
Kwani
I'm not ready to mingle, eh?
wewe ni boy ama ni mzee?
No, I'm a boy. Sijawa?
Majina yako kamili.
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kwota. Niite kwa heshima. Unahitaji kuangalia unaongea na nani.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota. Wewe ni wa tene gani?
Yes. Kristo, Kristo. Hata hapo ndio nitafanyia tu harusi.
Ay, kamata hii.
Yes. Ndio.
Weka juu.
Ndio.
Rudia haya maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota na pia kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu, si ndio?
ni ukweli, ukweli mtupu.
Namna hiyo nasema ukweli.
Mzee, unafanya kazi gani?
Sasa unaharibu tena, unaniita mzee.
Kweli wewe ni nani?
Unaangalia hapa unaona boy, I'm reminding everybody, boy, life begins at 40.
Wewe ni mzee, unafanya kazi gani?
Yes, eh? Mimi ni mwanabiashara masuri na saa hii, in fact at this particular time I don't deal na mambo local, na deal na mambo ya gold, diamond. Mi natembea dunia. Ukifika Tanzania Kikore, ulize where is the boy, wanakuonyesha, they will show you.
Mnamo tarehe 11 kuamkia tarehe 12 asubuhi ulikuwa wapi?
Yes. Yes. Hiyo tarehe we nataja nilikuwa sima kwa my fiance. Sasa kitu kama saa 9 namna hii nilikuwa na safari ya kwenda nini, nilikuwa nataka I was actually to fly out of the country niende Lubumbashi. Sasa ile mimi natoka nje, nikifika hapa tu nilisikia nduru. Kumbe jamaa iko watu wanapiga jamaa. Jamaa ile gari niliangalia nikaona ile gari hata ile kuna nini imeandikwa hapo kwa mlango, imebandikwa kitu inajiita digital tax. So nikaona mtu ya tax anatakiwa. So saa hiyo hiyo na mimi huwa na firimbi. Nikatoa firimbi nikapiga moja na nikaanza kuamusa watu mara moja na nikapiga simu polisi na nikakimbia pale. Saa hiyo ndio nilipata jambasi mbili walikuwa nasambulia kijana ingine. Kijana ingine mimi nachanga kalilimwa na ile watu wanamlima ni wazee. Because sasa wazee kama hawa ukiangalia
Wasekani.
Na ule msichana?
ule msichana sasa unaona huyu msichana ndio alikuwa anajifanya kwamba ati huyu jamaa wa tax alikuwa anataka kumrape. Sasa huyu alikuwa amefungua blouse yake namna hii, and you see, sijajua hii watoto wetu, hii wasichana ni nini mbaya. You muna let down some boys like me. Wow, havai bra. Havai bra kabisa.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Eh?
Mshtakiwa kwanza, una swali kwa shahidi?
Yes, inakuwa saa ingine unashangaa why?
So boy,
Yeah.
nikiambia hii koti kuwa uko jealous kwa sababu hata ukubali age yako, unajiforce kwa wasichana, so ukakuwa jealous kwa sababu mimi labda ni mrembo kuliko demu yako, ukaingiza vituko zako, nitadanganya?
Yes. Hiyo umedanganyana kwa sababu mtoto, just look at me. You're not my class. You're not even my type.
And I don't want you. Sawa?
Yes.
Acha kusleep talk na kusleep walk na kupigia polisi kwa kesi zenye haujui kitu.
Yes.
Yes.
Wewe endelea na hiyo jamaa wase wawili wako na mimba. Endelea nao. Six packs kama mimi huwezi pata.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Mbona nikikuuliza tu swali.
Ndio.
Mimi na wewe na huyu ni victim tulilepia tumewekwa pregnancy sisi watatu na huyu.
Kwani wewe usikiangi wewe? Nilikwambia usinitache tache ovyo ovyo.
Tuna mimba sisi watatu ya huyu.
Mimba kani? Wewe ndio ulinipatia mimba.
Wewe kama una swali la maana kaa kimya.
Mama kwani uko na ball?
Huyu
Mshtakiwa wa tatu, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Msee.
look at my heart.
Calm down, calm boy.
Inasema nini? Boy.
Mwambie apindue na hiyo pande nyingine nasema nini?
Boy, boy.
Hapa chupa nasema nini?
You. Yes.
Don't touch me. Hapa pengine panasema nini hapa?
Wapi?
Hapo chini.
Chini kwani nasema nini?
Girl, very good. Sikiliza nikwambie. Umesema mambo ya bra, unafanga bra, si ndio?
Mimi sivai bra.
Hata sio hiyo kofia imeandikwa girl, si ndio?
Yes.
Very good. Kumaanisha unafaa bra na unatembea kama komando. Unauliza tu, am I dealing with a woman or a man? Naomba tu aletwe hapa nyuma tumchunguze, manake
No problem. Kama ndio hivyo ndo nataka mheshimiwa.
I'm just dealing like I'm dealing with a woman.
Hapana, weka hapo. Tunaye shahidi mwingine.
Ni empty.
Wewe sikiza. Koti imeonelea mna kesi ya kujibu.
Nini mbaya? Yes.
Haya, mtajitetea mkiwa upande gani? Wewe mshtakiwa wa kwanza.
Hapa.
Una shahidi?
Nitajitetea.
Na wewe mshtakiwa wa pili?
Hata mimi manda ametanjitetea.
Uko na shahidi?
Tina.
Na wewe mshtakiwa wa tatu?
Mi sina shahidi mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili ni nani?
Pam Njeri.
Alfa, oh.
Pam Njeri, unaishi wapi?
Naishi Zima.
Zimani wapi?
Zimmerman.
Au Zimmerman.
Yes.
Unafanya kazi gani huko?
Apparently nafanya marketing ya vitu different. So ni kama model tuseme.
Kwa hivyo wewe ni mfanyi biashara.
Yes.
Na wewe unaweza kuanza kujitetea, ueleze koti haswa nini kilitokea.
Yes. Madam, kuongea ukweli, hata wewe ukireason vizuri, unasikia namba ya ratio men is to women haibalance hata kidogo. Huyu naye anasema nilimrape.
Kuongea kweli mheshimiwa, na rape aje mimi mtu kama huyu hata ukituangalia.
Kwani nini nani asiyejua you are a raper?
Wananionea.
Nani asiyejua?
We, ndio maana unatoka hapa
Wewe mzee, si unyamaze.
Ah, wewe wachana na mimi bwana.
kwa koti. Ndio maana unatoka hapa kwa koti.
Wachana na mimi bwana.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili?
So mimi
Mi ni victim of rape case.
Nimekuambia majina yako kamili. Ukiambiwa swali jibu.
Majina yangu naitwa Motuko wake Tuti.
Unaishi wapi?
Naishi pande ya Nzima.
Huko Zimmerman. Unafanya kazi gani huko?
Mi nafanyanga kati ya ofisi, kuosha maofisi ya watu.
Endelea kujitetea.
Sasa Manda, mi kile nilikuwa nataka kusema kwanza kabla uniachilie, kuna laptop mbimbi yake nimesikia ametaja iko kwake na tuliiba naye, na mi ndo niliiba, nataka nirudishie.
Lakini hii kondoo inasikianga. Hii kondoo inasikianga kusema kweli.
Unaniita kondoka je?
Haya, mshtakiwa wa tatu, majina yako mawili.
Nitakuchapa kofi. Nitakuchapa kofi. Alphonse Makache Totimakoa.
Unaishi wapi?
Itokutumula iwe.
Wewe unaishi wapi?
Nirudishie laptop yangu.
Hapo karibu na Zimmerman mheshimiwa.
Endelea kujitetea.
Hiyo siku mheshimiwa, mimi nilikuwa tu napeleka mteja wangu pande ya Zimmerman mheshimiwa. Mimi nikakuja tu polepole vizuri, nikapata watu wanafahamiana ndani ya kari mheshimiwa, nikapaka kari yangu hapo mheshimiwa. Kupark mheshimiwa, mimi naanza kupika nduru, kuna msichana alitoka ndani anataka kunishika na nguvu mheshimiwa. Polisi kitoko kitoko, nikaona polisi wamekuja hapo wakaanza kunishika ati mimi ndio nafanya nini, nataka kurepu huyu msichana. Na huyu msichana ndiye alinishika na mpaka akanitoa nguo mheshimiwa.
Kweli?
Nikapaki ndese mheshimiwa. Ningefanya namna gani?
Kiongozi wa mashtaka.
Sina makosa.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umeleta mashahidi wameeleza washtakiwa wote watatu waliwahi kushirikiana.
Ndio.
Msichana wa kwanza akaitisha taxi, wao nao kuna vile njia wamepanga, ikifika pale fulani anatoa nguo, anapiga nduru, wanaanza kuja kumvamia ati kumsaidia. Mheshimiwa, hizo visa vya hii vimezidi, watu wa taxi wamenyang'anywa magari yao, na mheshimiwa, tunaomba koti hii wachukulie hatua kali.
Aiwe.
Mimi nilikuwa nasaidia tu mheshimiwa.
Washtakiwa kaeni kimya.
Ndio mheshimiwa.
Sheria iliyowashtaki katika shtaka la kwanza iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251 na katika shtaka la pili vile vile iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yeyote ule kumshambulia mtu na kisha kumuibia. Hiyo ni makosa mbaya sana, na kwanza imekuwa kulingana hata na ushahidi vile umetolewa hapa.
Imekuwa too much bwana.
Wasichana wanajifanya ati wanakwenda kungojea, wanaitisha kabu. Kabu inakuja ikifikiri ni mteja, akifika tu pale anaanza kupiga nduru ati amerepiwa.
Imagine.
Hii sio kesi ya kwanza kuletwa hapa kotini, na hiyo ni tabia lazima ikome.
Ni kweli.
Koti hii imewapata na hatia ya makosa yote mawili na imewafunga kila mtu miaka 7 7, na mkitoka, ikiwa mtatoka, mweke amani kwa muda wa miezi 3.
Mheshimiwa. Mama yangu. Enga mimi ni wapotapota tu.
Kawe mantra mwacha hiyo.
Na ikiwa hamkuridhika na uamuzi wa hii koti, muna haki ya kurudisha appeal kabla ya siku 14 kuisha. Kwa hivyo kesi yenu imekwisha.
Omwami.
Na vile
Omwami,
Omwami, ongea tu na mata mtu aniwache tu omwami please.
wewe bibi yako amesema hapa unaleta vitu kwa nyumba, kwa hivyo wewe
Ni kweli.
Ni mwizi.
unaonyeshana ni jambazi sugu.
Zungu.
Mama, mimi nimewaeleza tu
nimekosea wapi?
Tumekosea wapi na ndo mokola?
Wewe nyamaza, nimewaeleza tu vizuri. Huyu pipi yangu alimaliza dawa. Ni kurukwa alirukwa mheshimiwa. Hizo vitu anasema ni za uongo.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Wewe wacha, tokeni.
Oh, wewe wacha hiyo madhalo yako ya wizi unatuwekelea.
Mheshimiwa tafadhali.
Na wewe unajua wewe unafanya
Wewe una wizi mbaya sana.
Kuja.
nifungwe wewe.
Wewe una madhalo, una adabu.
Wewe toka.
Tangulia wewe.
She's a rapist, toka. Toka wewe.
Hata we toka.
Na msiniweke na hawa tafadhali, mniweke yangu special.
Sawa, sawa, sawa.